Gangana Info Channel. Subscribe now.
Dada fulani hivi, si unamuona mwenyewe matata. Ni Muhindi Mswahili ama Mchina?
Mswahili.
Mswahili eh?
Mm.
Sema kuna kama uhindi fulani. Alafu kuna kipindi fulani kuna chambua zile filamu ambazo zina huo uhindi fulani.
Kidogo. Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe na muonekano huo.
Hapana.
Chris Joe mwanangu, kuna video fulani hivi. Rudi tena. Mbona haitaki kuonekana video? Ah, sasa mbona nataka kuonekana video? Video tena.
Hey.
Hebu isikie kwanza.
Yeah. Tano Saigon All Stars kuielewi kiversi kashange shange posta seven nipo rooftop na John Toyo mastermind Petty money Rastaman sipo nilipokuwa zaman switch back in kila lane switch baba watagwan kuna lolote mimi Mars kuwa mnyonge sitaman.
Hey.
Kuna lolote mimi mazi.
Kuna lolote.
Kuwa mnyonge. Kumbe ni kuna lolote. Mimi nilijua kwanza huna lolote.
Kuna lolote.
Unajua kwanza kasema huna lolote mimi mazi.
Fanyia hivyo.
Kumbe kuna lolote mimi mazi.
Kuna lolote.
Kuishi kinyonge sitamani.
Tamani kabisa.
Katikati ilikuwa mna urafiki fulani mpaka mkasaidiana kutoa ngoma ya Kodo ile. Lakini ngoma hii inaleta mistari na watu wanajadili kitu kingine. Kuna lolote, kuna nini hapa? Mmetengana au vipi? Maana kuna time pia vile iliwahi kutokea kwamba kama mna date hivi.
Amna, sio kweli. Luna ni mshikaji wangu na tunafanya kazi nyingi pamoja. Tunashirikiana kwenye vitu vingi tofauti. So yeah, hiyo ni slogan tu ametumia kwa sababu mimi napenda nikikutana na wananchi nawaambia kuna lolote, yani vipi mko poa nini hivyo.
Mtu alikutumia ama alikutumia yeye ama ulisikiliza kwa mara kwanza bila kwa taarifa ipi? Nani alikupa taarifa hiyo kwamba jamaa amekutaja kwenye ngoma?
Oh, yeye mwenyewe amenitumia, yeye mwenyewe amenitumia, yeye mwenyewe alinitumia.
Au wewe mwenyewe alikutumia? Hakuna chochote ile kwa sababu kuishi kinyonge sitamani ina maana gani?
Sijui labda yeye atamani kuishi kinyonge, sielewi, washamzingua huko nje.
Basi tukajua ni wewe bwana, ile labda kuna lolote kuishi kinyonge mchizi atamani yani.
Hapana, sio
Kwa hiyo mnaendelea vizuri.
fresh kabisa.
Mko safi. Vile vile watu wanavyofikiria hapa ni hivyo tofauti na mnavyofikiria.
Tofauti na wanavyofikiria. Mimi na yeye ni washikaji na ni marafiki tu.
Au vipi?
Yeah.
Hebu tutafsirie hii picha hii.
Ai jamani.
Vanessa Mdee yupo na alikuwepo shemeji yako. Hivi unakumbuka neno lolote ama sentensi yote kwenye kifua cha huyu shemeji yako alivyokuwa ameandika kwenye tattoos?
Wala hata sijui imesemaje, sijui imeandikwaje.
Hajawahi kuwa kwenye hali hiyo ukaona ukasoma hivi labda?
Hapana, hapana, hapana.
Kweli?
Hapana.
Ungependa ikapo irudiane?
Hapana.
Kwa nini hutaki kurudiana? Kwa nini hutaki kupatanisha?
Mimi kwanza kupatanisha ni mtu wa mwisho kabisa, tena msinitafute kwenye hilo swala. Like, si
Dada alitosa sana nini? Ukaona mateso ya dada kwa hapa bora asirudiane na Juma.
amna, mimi naamini kwamba ukishaachana na mtu kuna sababu mpaka watu mmeamua kuachana achana, kwa sababu tena kwa wale ambao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, mkiamua kuachana ina maana kuna sababu ambazo mmeshindwana. Kwa hiyo basi.
Ni bora kujipima ama kupimwa ukimwi? Ujipime mwenyewe ama uende hospitali?
Nenda hospitali ukapimwe. Nenda hospitali ukapimwe.
Sio kwamba unacheki kwanza hivi.
Hapana, unachiki nini? Ukitoka imetiki utazimia. Kuna unachokitafuta umo ndani ya nyumba. Bora hospitalini kuna watu wale kidogo, jamani ipo leo unajua 1 2 3 hivyo.
Mkiamua kwenda kupima na mtu wako, kwanza unatoroka kwanza chobingo unaenda kucheki wewe ama mnaanza ile twende sote hatujui?
Naenda wote wawili tunashikana mikono. Kweli hapana.
Kwanza unajiongeza kwanza.
No, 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 serious kweli kabisa. Maana tunaambiana kwa kushtukiziana, sio kwamba eti kesho labda tuko kwenye mishemishe huko mnasema oya twende basi tukapima.
Ushawahi kupata ujasiri huo? Pima.
Mi kila nikiingia katika mahusiano mapya lazima, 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 lazima.
Ukiingia kwenye mahusiano mapya huo. Kuna mahusiano mangapi yameshapita? Kwa sababu umesema mapya yani ina maana
Maishani mwangu 4. Yeah, 4 tu.
kile sita zitakuwa za mwisho. Sita tu ama saba.
Labda, labda.
Utamchangisha mtu kwenye harusi kwa sababu alikuchangisha kwenye harusi yake. Harusi yako inabidi alipe kiasi fulani ambacho umechanga.
Mi kwanza sidhani kama nitachangisha watu kwenye harusi yangu.
Oh?
Yeah, si.
Na harusi lakini utaalika watu
Nitaalika wale watu wangu, sio wale wa pembeni.
kadhaa ile swali.
Watu wangu. Kwa hiyo naamini naweza kuamudu, naweza kuwalisha, naweza kuwanywesha, kila kitu, kuwasherehesha.
Kwa hiyo harusi yako inaweza ikawa simple, watu 100, watu 50 hivi.
Very simple, very simple, very.
Vile vigodoro hamna.
Hapana. Sherehe moja tu. Moja.
Kuna lolote mimi mazi?
Hakuna lolote. Hata.
Watu zetu kule.
Gangana Info Channel. Subscribe now.